Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwa na mfululizo wa vipindi kuhusiana na somo la mavuno au sikukuu ya mavuno. Siku ya leo nitaanza na hii mavuno kwa maana yetu ya kawaida, kufuatana na jinsi ambavyo wakulima wana tafsiri ya mavuno. Mavuno ni mazao yanayopatikana au ni mazao yanayopatikana kutokana na shughuli za kilimo. Maana yake yale mazao ambayo yanatokea kutokana na shughuli za kilimo. Lakini pia kuna kamusi moja ya urithi wa Marekani ambayo ni fourth edition ya mwaka 2000 inaeleza kuwa mavuno kuwa ni mchakato wa kukusanya mazao yaliyoiva kutoka mashambani. Mchakato wa kukusanya mazao yaliyoiva kutoka shambani. Kwa ujumla wake ninaweza nikasema kuwa mavuno ni mazao au matunda yaliyokomaa kwa ajili ya matumizi ya chakula cha mwanadamu, lakini na viumbe wengine, lakini pia ni kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya kuzalisha bidhaa mbalimbali au vyakula mbalimbali. Mazao haya yanatumika si tu kwa ajili ya chakula, lakini pia kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya watu kujipatia vipato. Na kwa sababu hiyo ningetamani niweke pia upande wa pili, mavuno ni ishara ya ukomo wa msimu wa kilimo. Msimu wa kilimo. Sasa unapofikia kwenye mavuno ni ishara inayoonyesha kwamba sasa kilimo kinaelekea mwishoni. Na kwa lugha nyingine ni kama tulivyoona anaposema mavuno ni mchakato, maana yake ni jambo ambalo linaanza mahali fulani, linaenda na kuenda na kuenda. Kwa hiyo unapofika kwenye kipindi cha mavuno, nasema huo ni ishara au hiyo ni ishara ya ukomo wa kilimo. Na ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 22, unaona mwandishi anaeleza, anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Narudia tena, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na majira, wakati wa baridi, wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Maneno haya yanaonyesha wazi kwamba kupanda na kuvuna ni mambo endelevu katika maisha ya mtu. Ni mambo endelevu katika maisha ya mtu. Ndio maana anasema kupanda na kuvuna havitakoma, kama vile wakati wa baridi na wakati wa hari havitakoma. Kwa maana nyingine ni kwamba ni mfumo wa maisha ambayo mwanadamu ameambatanishwa nao ili aweze kuishi nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anazalisha chakula, anazalisha vyakula vya kutosha kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya viumbe vingine. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 15, Biblia inatueleza kwamba Mungu alimweka yule mwanadamu katika bustani ili ailime na kuitunza. Maana yake ni jambo ambalo limeambatanishwa na mwanadamu, na ningesema kati ya sekta mbalimbali ambazo zimewahi kutokea hapa duniani, sekta ya kilimo ni moja ya sekta ya zamani sana ambayo Mungu alidesign au aliitengeneza kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu kuweza kukidhi mahitaji yake. Na hapa ndipo natamani uone kwamba tunaposoma haya maneno tunataka kuona kwamba kumbe kupanda na kuvuna ni endelevu, kwa sababu Mungu aliumba viumbe vyake, na ili viweze kuendelea alitengeneza mazingira ya kuweza kudevelop au kuzalisha vyakula vya kutosha. Kwa hiyo kwa hekima ya Mungu mwenyewe tangu awali aliandaa mzunguko wa misimu mbalimbali, mzunguko ambao ndani ya hiyo misimu kulikuweko na uzalishaji, kulikuweko na upandaji, kulikuweko na uvunaji. Sasa vile ambavyo vinavunwa ndivyo ambavyo tunasema vinaitwa mavuno. Bwana Yesu apewe sifa.